Anasema Yesu Kristo kwenye Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 24, yoyote anayesikia neno langu na kumwamini yule, yani Baba aliyenipeleka, aliyenituma kwenu, yoyote anayesikia neno langu anao huo uzima wa milele. Kwa lugha rahisi, huu uzima unaingia ndani ya mtu na unazidi kuongezeka ndani ya mtu kupitia nini? Sikio. Yoyote asikiae neno langu. Neno la Kristo linapokuwa limefunuliwa ndani ya mtu, Yesu akasema maneno yangu mimi ni roho, tena ni nini? Ni uzima. Kwa lugha rahisi, kwa kadiri tunapolisikia neno la Mungu, neno la Kristo, kuna uzima wa Kristo unaongezeka ndani ya maisha yetu. Kumbuka, tunakuwa katika Kristo, ukuaji wetu ni endelevu, tunajaa na kukua kila itwapo leo. Kwa hiyo kwa kadri tunaposikia kutoka Mungu, ndivyo huku ndani huyu mtu wa ndani anazidi kuwa mkubwa na imara katika ulimwengu wa roho. Yeyote asikiaye neno langu na kuliamini ana uzima ndani yake. Maana maneno ya Kristo, maneno ya Mungu ni uzima, ni roho iletayo uzima ndani ya asikiaye, ndani ya amini. Anasema mstari wa 25, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu wataposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Wafu watakaposikia sauti ya Mungu watatoka katika hali ya mauti, watapokea uzima. Kwa maana sauti ya mwana wa Mungu ndani yake imebeba uzima, ina uwezo wa kufufua. Ndio maana alipomwita Lazaro, Lazaro alikuwa katika hali ya mauti, akatoka katika hali ya kufa, akaja katika hali ya uzima. Sauti ya vitu, biashara, afya, mahusiano, ndoa, itakaposikia sauti ya neno la Mungu, sauti ya Kristo ndani ya mtu aliyebeba huyo Kristo, aliyebeba Yesu Kristo, Mungu ndani yake, hali ya ndoa na mahusiano yenye uharibifu na mauti, hali ya biashara, hali ya afya, inaposikia sauti ya Mungu, ile hali ya kudumaa, ile hali ya mapooza, ile hali ya mauti inatii, kwa sababu kuna sauti ya Kristo imesikia kutoka kwa mtu mwenye Mungu ndani yake. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa. Kansa inaondoka, HIV inaondoka, uvimbe unaondoka, ni kwa sababu imesikia sauti ya Kristo. Hiyo sauti imebeba uzima na imebeba roho ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 26, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Nisikize vizuri. Baba alikuwa ndani ya mwana Yesu Kristo katika incarnation, katika mwili. Anasema mnaponiona mimi, Baba yupo ndani yangu. Anayeniona mimi amemwona nani? Kamwona Baba. Baba alifungamana na mwana ndani yake. Kama ilivyo mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo hivi leo, Baba na mwana wote wamefanya makao wapi? Ndani yetu. Akasema kwa Yohana sura ya 14 mstari wa 23, atakaye amini mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makao wapi? Ndani yake. Kwa hiyo leo Mungu yuko pamoja na mwanadamu. Mimi nimembeba Mungu. Ili Mungu aweze kwenda sehemu fulani, lazima mimi miguu yangu ifanyaje? Uamuzi wangu wa kwenda ndio Mungu anaenda hiyo eneo. Napofungua kinywa changu na kutangaza mambo fulani, Mungu anazungumza ndani ya kinywa changu. Maana amesema nimeweka maneno ya upatanisho ndani ya kinywa changu. Nimeweka huduma ya upatanisho ndani yako. Leo watu wanapatanishwa na Mungu kupitia na watu wenye Mungu ndani yao. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa. Uzima wa Kristo unaingia ndani ya mtu, ni roho ya Mungu kupitia mtu anapolisikia neno la Mungu au sauti ya Mungu. Yesu akasema alipokuwa akitoa ripoti kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 3, akasema, alisemaje? Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu.
Kristo aliyemtuma. Katika kuyapokea maarifa na ufahamu wa Mungu, katika maarifa ya Mungu kufunuliwa ndani yako, ndiyo uzima unafanyaje? Unafunuliwa, unakuingia. Kwenye kuisikia sauti ya Mungu, ile revelation, ile roho ya ufunuo inapokuwa imesikika ndani ya mwamini, unapoisikia sauti ya Mungu, kuna kitu kinaongezeka katika ulimwengu wa roho, kinaitwa uzima wa Kristo. Anasema kuna waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 12, Baba aliweka uzima ndani ya mwana. Yoyote mwenye mwana anao huo uzima. Uzima uliwekwa ndani ya Yesu Kristo ambaye ndiye mwana wa Mungu. Yoyote mwenye mwana wa Mungu ndani yake, yoyote aliyepokea kipawa cha neema ya wokovu, yani Kristo ndani yake, anao uzima. Leo watu wakihitaji uzima watatufuata sisi wenye Mungu ndani yetu. Situation, mazingira, hali fulani, iwe katika hali ya utumishi, uchumi, afya ama ndoa, uzima unatoka ndani ya mtu mwenye mwana ndani yake, mwenye roho wa Kristo. Kuna mtu mmoja anaongea hapa hivi. Uzima wa Kristo ni ile roho ya Kristo tuliyoipokea ndani yetu. Anasema Paulo anawaandikia Warumi, kanisa la Warumi, Warumi 8 mstari wa 11. Anasema ikiwa yule roho aliyofufua Kristo miaka 2000 iliyopita, ikiwa yule roho aliyemfufua pale kaburini, ikiwa anakaa ndani yenu, ana uwezo wa kuhuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa, ikiwa kama lakini anakaa ndani yako. Yoyote aliyembeba Kristo, roho wa Mungu ndani yake, ana uwezo wa kuvifufua vilivyokufa, ana uwezo wa kufufua hali na mazingira yaliyokufa na kupooza. Kwa nini? Ndani yake amebeba roho ya Kristo, ile personality ya Kristo inaishi ndani yake. Ni swala la kujitambua kwamba mimi nimembeba Mungu, na ni swala la kuwa tayari huyo Mungu uliyembeba aweze kudhihirika juu yako wewe mwenyewe na juu ya watu waliokuzunguka. Uzima wa Kristo ni roho wa Kristo tuliyempokea.